Ebana, tunaendelea na goma letu. Hii ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tumeishia jeneza la mkewe na Chifu Edigwe limegoma kushuka kwenye gari mara baada ya kufikishwa nyumbani kwa ajili ya taratibu za mazishi. Kumbuka Chifu Edigwe ndio kamuua mkewe kama kafara ili kuongeza utajiri. Ndugu upande wa mwanamke wakachachamaa, ikawa ni taharuki pale. Msiba sio msiba, ni vurugu tu. Kaka mtu wa marehemu anataka mwili wa dada yake urudishwe mochwari mpaka ukweli ujulikane, chanzo cha kifo chake ni nini, ndiyo azikwe. Hakuna ambaye ana uhakika mpaka sasa hivi kuwa Chifu Edigwe ndiyo kamuua mkewe. Hiyo ni siri yake mwenyewe, lakini kitendo cha jeneza kugoma kushuka, minong'ono ikaanza pale msibani kuwa Chifu Edigwe kamuua mkewe, kamuua mkewe, kamtoa kafala, kamtoa kafala. Minong'ono ikawa mingi sana pale msibani, msiba ukavurugika, kila mtu anaongea la kwake. Jafet yule mdogo wake na Chifu Edigwe akawa ndio yupo njiani sasa anaelekea msibani, akakutana na wanakijiji wanamcheka, unaenda msibani? Msiba gani? Wewe hujasikia msiba umevurugika? Marehemu kagoma kuzikwa na mumewe, jeneza limeng'ang'ania kwenye gari. We unanichanganya mzee, habari ndo hiyo. Kumbe tunakuzodoaga bure tu mshikaji wetu, kumbe kaka yako mwenyewe utajiri wa kichawi, masharti kibao, ndio maana hakupi hata sumni. E bana, uvumi ukaenea kote kijijini kuwa Chief Edigwe kamtoa mkewe kafara. Jafet anarudi kwake baada ya kwenda msibani na kukuta mambo ndivyo sivyo, kitumbua kimeingia mchanga. Anamkuta mkewe kachachamaa, anataka taraka. Mtanitoa kafara na mimi sitaki, niache niondoke, niache nirudi kwetu, niache. Akabembeleza sana Jafet, lakini mkewe hakumuelewa kabisa, akasepa. Mwamba akaona sio kweli, akamfungia safari hadi kwao. Anakutana na mshua wake, mshua wake mwenyewe kavurugwa, anamwambia sikutaki hapa, amshindwi kumtoa binti yangu kafara. Akamfukuza Jafet. Mashetani wakubwa nyie. Kaka wa marehemu mwamba wa kuitwa Jidena, yeye akapigia mstari kabisa kuwa Chifu Edigwe kamuua sista yake, na akaweka msimamo kuwa azikwi mpaka shemeji yake Chifu Edigwe akiri kuwa kahusika kweli na kifo cha mkewe. Na Chifu Edigwe naye anamuona Jidena mtoto mdogo, hawezi kumsumbua. Kwa hiyo ikawa ni bonge moja la vita, kukawa hakuna amani kabisa baina ya familia zote mbili, upande wa mwanamke na upande wa mwanaume. Ni mwendo wa kuwashiana moto tu. Stella naye akaanza kumshuku mzee wake, anaongea na Rebeka, anamwambia mimi ninamfuatilia hadi nijue hiki kifo cha mama, naona kuna kitu hakiko sawa. Rebeka, yani toka mama amepata ajali, yani mimi mzee simuelewi kabisa humu ndani. E bana, kesho yake mzee anarudi nyumbani na pisi ya kuitwa Sharon, na alivyomkosa aibu sasa, si akawakusanya vijana wake wote pale sebureni, akawapangilia kuwa Sharoni ni mchumba wake na anatarajia kumuoa mara tu baada ya mazishi ya mkewe kukamilika. Kwa hiyo naomba tumuheshimu Sharon, tumpende kwa sababu huyu ndio mama yenu kwa sasa humu ndani. Stella, Rebeka na Stani wakapigwa na butwa. Mzee, mbona kama unatukosea adabu? Yaani mwili wa mama bado upo mochwari, hata kuzikwa bado, tupo msibani bado tunaomboleza, unatuletea mwanamke mwingine ndani. Baba, aibu gani? Watoto hawajaafiki kabisa kitendo cha mzee wao kuleta mwanamke mwingine ndani, angali bado msiba unaendelea. Stella ndio kabisa kumekucha, akawahi chumbani kwa mzee wake. Jinsi gani jambo linamnyima usingizi. Baba, hivi hata kama basi ulikuwa haumpendi mama yetu, ndio umeshindwa hata kusubiri msiba upite baba? Umeshindwa hata kutuheshimu sisi watoto wako. Msiba ni mbichi bado, unaenda kutuletea hii takataka isiyokuwa na adabu. Stella, ujasiri wa kunitusi mimi baba yako umeupata wapi Stella? Mba ukuli. Si ajabu kweli wewe ni Freemason baba, mtu wa kawaida hawezi kufanya huu shetani unaofanya hapa. Stella akamchana mshua maneno mazito mpaka Sharoni akajiamlia mambo, akamchapa kofi Stella. We akawa ametibua maluhani ya Stella. Akasubiri mzee aondoke na kwambia basi mzee kaondoka, akabaki anamtia adabu Sharoni. Nilikuwa nakutamani mbwa wewe, una ujasiri gani wewe kwanza eh? Una ujasiri wa kunipiga kofi uliutoa wapi? Babangu anakupa jeuri eh? Babangu anakupa jeuri sio eh? Rebeka anatoka ndani anakuta nje kimeumana. Stella anamshikisha adabu mama yake wa kambo Sharon. Mzee karudi kuelezwa kilichotokea, aliwaka mzee. Stella, mbona unanivunjia heshima Stella? Unawezaje kupigana na mke wangu eh? Baba, wewe ndio unatuvunjia heshima na adabu sisi wanao. Tena unamkosea sana mama yetu. Kuleta mwanamke ndani bado tunaomboleza.
Sio ushetani ni nini? Tena binti mdogo yule si sawa na mwanao yule. Ana tofauti gani na mimi yule? Nyamaza! Na iwe mara ya kwanza na ya mwisho kuhoji maamuzi yangu Stella. Nitamnyoosha, mwambie kabisa akae mbali na mimi. Mpuuzi mkosa adabu huyo. Upande wa pili kuona marehemu wakapata taarifa kuwa mwamba Chifu Edigwe ameoa mke mwingine, wakashangaa sana. Anawezaje na mkewe bado yupo mochwali, hata kuzikwa bado eh? Hana aibu huyu baba. Jidena akawambia hayo ni maisha yake, sisi hayatuhusu. Sisi kinachotuhusu hapa ni atueleze dada yetu amekufa kufaje, full stop. Kwa sababu nina uhakika 200% anahusika na kifo cha dada yetu. Baadaye amejipumzisha nje tu, tena mchana kweupe, bidada Zahara, dada mdogo wa marehemu, marehemu akamtokea ndotoni, akamsisitiza wasichoke kupambania haki yake. Siwezi kupumzika kwa amani mpaka haki ipatikane. Akashtuka Zahara, akakaa na wajomba zake akawaeleza alivyoota. Nilijua tu Chifu Edigwe lazima anahusika na kifo cha mtoto wetu, lazima tueleze vizuri, hatuwezi kuliacha lipite ile. Mwamba Chifu Edigwe kule chamani kwao kule tempo kule, miungu ya Shankiti Shankata ikamtaka afanye fasta kuuzika mwili wa mkewe ambaye amemtoa kafara, vinginevyo kafara yake itakosa nguvu na kifo kitamwandama. Akawaagiza vijana wake wakaufuata mwili mochwali ili mwamba akauzike kimya kimya. Bana, wametoka vizuri tu, wakaenda mochwali wakachukua jeneza lile wakatia kwenye gari wakarudi kwa mzee. Wamefika wamemtaarifu mzee, bwana, jeneza tumekuja nalo. Mzee anatoka, funua gari bwana, we jeneza halionekani. Mna utani na mimi sio? Bosi, jeneza tumekuja nalo kabisa, tumelipakia sisi wenyewe kwenye gari. Bado anazozana na vijana wake pale, anapokea simu kutoka kwa kijana wa mochwali, anamwambia mkuu, mbona kama jeneza la mkeo naliona hapa? Kweli? Ndiyo mkuu, hii maiti itakuwa ina shida mkuu. Akazama ndani Chifu Edigwe akatoka na uchawi wake fulani hivi, akawagusa nao vijana wake pa pa, na kwenye gari pia akaenda akagusa pa, alafu akawarudisha tena mochwali wakaufuate mwili. Wamefika mzee, jeneza likawang'ang'ania wao sasa mikononi, wakishusha ngoma ishuki, nenda mbele hawasogei, rudi nyuma hawasogei mzee. E bana, sio poa, vuta picha hali yao na maiti ilivyo nzito. Kidogo hivi bosi wao Chifu Edigwe akawa amefika na ule uchawi wake, akawapiga nao tena pa pa, akaligusa na jeneza pap, bwana likakubali kushuka, alafu akapiga kwenye gari pap, wakatia kwenye gari kibati. Mwamba akawa amefanikiwa kuuzika mwili wa mkewe kimya kimya, watoto wake hawajui wala ndugu upande wa marehemu hawajui pia. Nimesikia kaka Jidena kakuta mwili wa dada haupo mochwari leo siku ya pili. We usiniambie, ina maana Chifu Edigwe atakuwa ameuzika mwili wa mkewe kimya kimya? Yaani sijui, ndiyo namsubiri Jidena amemfuata huko kwake, akija tutajua ukweli. Ngoja arudi. Shida nyie mnapambana na Edigwe wakavu wakavu. Twende nikupeleke kwa mtaalamu shoga yangu ukatambikiwe, la sivyo mtaondoka wote. Muda huo Jidena kaishafika kwa Chifu Edigwe kudai mwili wa dada yao. Mnakuja kunidai mwili nyie kama kina nani? Sikuwalipa mahali nyie? Yule ni mke wangu, mimi ndio naamua cha kufanya na sio nyie. Kwanza sina muda wa kupoteza kuongea na wapuzi wapuzi kama nyie. Edigwe, tutaonana Edigwe, unatambia utajiri wako, tutaonana Edigwe, narudi nakwambia. Huku Zahara baada ya kufika kwa Sangoma akawa ameambiwa aliyehusika na kifo cha dada yako ni mumewe Chifu Edigwe. Sasa tunafanyaje sisi? Tunachokitaka sisi awajibike na alichokifanya. Nenda rudi baada ya siku 3 nitakwambia cha kufanya. E bana, hizo siku 3 zikawa zimepita, wakarudi kina Zahara. Kufika kilingini kwake wanamkuta Sangoma ameuawa, kaishatembelewa na wakubwa wa hizi kazi. Unamchezea Chifu Edigwe wewe? Wametoka spidi spidi wanatweta. Uzioma, kitakuwa kimemkuta nini yule? Sijui, hata mimi sielewi. Haya, Uzioma, acha niende, tutaonana. Si nikupeleke kwa mganga mwingine? Sitaki tena habari za waganga, sitaki. Mkulu, familia yake na mke wangu wananisumbua mkulu. Wanataka niende kuwapa mizimuni kuwa sihusiki na kifo cha dada yao. Nimejitahidi sana kuwakwepa lakini wananisumbua. Yaani sina amani kabisa mkulu. Nikienda huku wananifuata, ofisini wananifuata, nyumbani wananifuata. Usijali Chifu Edigwe, nenda ukaape, hamna chochote kitakukuta. Yaani huko mizimuni ukienda kuapa kama kweli hicho kitu umefanya unakufa mzee. Kwa hiyo Chifu Edigwe hapa tumbo joto. Kwa sababu mkulu wake amemwambia haina shida, basi mwamba akajiandaa pale na wazee wenzie wakaianza safari kuelekea huko mizimuni kwenda kuwapa mbele ya familia ya marehemu mkewe. Kabla hajafika hiyo sehemu ya mizimu, akamwambia dereva simamisha gari. Akawa ameshuka Chifu Edigwe akaelekea polini hivi. Dereva na wale wazee aliokuwa ameongozana Nao wakajua mwamba labda kaenda kuchimba dawa, wao hawaoni kinachoendelea. Kumbe mkulu ndio kasimamisha gari, kamuita kijana wake pembeni wazungumze. Basi wamesubiri sana pale, sio kweli, mbona harudi huyu? Mi nimeona kaingia hivi. Ikabidi waende kumwangaza bwana. Wamefika huko hawaoni mtu, wakaanza kuita Chifu Edigwe, Edigwe, wakaita sana, hakuna mtu anayeitika. Kumbe Chifu Edigwe kaishafika zake nyumbani. Yule mkulu wake alivyomtokezea pale njiani, alimwambia usiende huko, kuna hatari, unaenda kufa. Wakiwa wanaendelea kuangaza, ikapigwa simu kwa dereva. Dereva akaambiwa geuza hizo gari haraka sana, nipo nyumbani. Huku kina Jidena na Zahara na wazee wazee wale wanasubiri mwamba aje kuwapa. Sasa masaa yanakatika tu, masaa yanakatika mpaka giza linataka kuingia. Jamani, tuondokeni. Huyu mpuuzi anajua kabisa kwamba yeye ndo amehusika na kifo cha mtoto wetu, kwa hiyo hawezi kuja kuwapa hapa, tuondokeni. Sasa wametoka, Zahara akanyoosha moja kwa moja, mguu mosi mguu pili, mpaka nyumbani kwa Chifu Edigwe, akaenda kumwashia moto. Wewe ni muuaji, ndio maana umeshindwa kuja kuwapa. Chifu Edigwe, wewe ni muuaji. Kawasha moto sana pale. Chifu Edigwe akaona unanizoea, akawaagiza vijana wake, mtieni adabu huyo. E bana, Zahara akachezea bakola kama mtoto mdogo, chapwa sana Zahara. Tena ameambiwa lala chini, chapwa sana Zahara. E bana, ilikuwa noma. Ametoka pale ana hasira Zahara, akarudi kule mizimuni, akaililia mizimu ya kwao kwa uchungu, akalia akagaragala, nisaidieni mababu zangu, nisaidieni, hii vita siwezi kupigana mimi mwenyewe, hatuwezi, mimi na kakaangu Jidena, tusaidieni. Akalia sana kwa uchungu pale. Kweli bwana, kesho yake tu mizimu ikaanza kujibu mzee we. Basi Chifu Edigwe kila anakoenda mizimu inamtokea, ile mizimu inakuja kama kinyago cha mpakule, inamtokea mbele yake, kila anachofanya inamtokea, inamtesa kweli kweli. Akiuliza watu, mnaona hichi kitu hapo? Watu wanamwambia nini? Hatuoni sisi. Kwa hiyo anaona mwenyewe tu. E bwana, ikamtesa akiwa kwenye gari akazidiwa, akamwomba dereva, geuza gari nirudishe mpaka nyumbani kwao na mke wangu. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Amefika Chifu Edigwe akakiri mbele ya watoto wake, mbele ya kina Jidena kuwa yeye ni Freemason na amehusika na kifo cha mkewe, alimtoa kafara ili apate utajiri zaidi. Akasema vyote Chifu Edigwe. Kinyago kimemkodolea, sema. Wengine wakioni, anakiona yeye tu, sema ukweli. Akasema ukweli wote Chifu Edigwe. E bana, kila mmoja akachoka. E bana, ilikuwa noma sana, na huo ndo ukawa mwisho wa Chifu Edigwe. E bana, mpaka hapa mimi sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabibu, niwaombe radhi tu kwa kuchelewesha pati 2. Najua mnapenda ziwe zinawahi, lakini kuna kuwa na changamoto fulani zinajitokeza na mambo kama hayo, kwa hiyo tusameane sana. Najua mmeenjoy. Bye bye.